Lahum fiha azwajun mutahhara, watapata katika pepo hiyo wanawake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatahirisha. Amewatahirisha na nini ayu al-ikhwan? Wanasema wanazuoni mutahharat, wametahirishwa min jamii al-adnas, kutokamana na kila aina ya mambo machafu, wa al-mughnaqisat, na mambo yote ambayo yanayoharibu starehe. Fikiria wewe katika akili yako, jambo gani ambalo linaharibu starehe yako wewe na mwanamke au wewe na mkeo? Jambo gani? Kila ambacho kinaharibu starehe hiyo Mwenyezi Mungu katika pepo yake ameiondoa juu ya wale wanawake wa peponi. Ameiondoa kila aina ya kitu ambacho kinaharibu. Ada ya mwanamke ni katika mambo yanayoharibu starehe ya mwanamume katika ulimwengu huu. Unakaa siku fulani unaambiwa hakuna kuingia, no entry. Haya, kaa namna hiyo. Mpaka wanaume wengine wanasema, ah, basi bwana, haya mambo yenu yanzidi bwana, mimi nitatafuta bibi wa pili bwana, haya mambo yenu yanzidi. Kule katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawake wa Mwenyezi Mungu hawana mambo hayo. Vile vile yale mambo yote ya ki maumbile ya kimwanadamu, mate sijui nini sijui nini, haya mambo yote Mwenyezi Mungu ameondoa katika pepo yake, wanawake hao watakuwa hayana. Vile vile katika tabai, mpaka kitabia, yale maudhiko ambayo mwanadamu leo anaweza kuyakuta katika ulimwengu huu kutokamana na mkewe, pamoja na kwamba awe na uzuri atakaokuwa nao na ampende mke huyo atakavyompenda, lakini iko wakati mwingine inatokea munaghisat, mambo ambayo yanaudhi roho, mambo ambayo yanakera, mambo yanayokufanya ile starehe yako inakuwa na kizuizi katikati. Mwenyezi Mungu ameiondoa. Wanawake ambao wanakuwa mutaharat, wewe kila ukiwaona saa zote roho yako iko katika hali ya irtiyah. Saa zote ukiwaona wanakupokea kwa roho mkunjufu na sura ya bashasha na kwa starehe, na saa zote wewe utakuwa una raha, unaona watu wanametameta na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinavyometameta. Hii ndio maana ya azwaj mutahhara, wametakaswa na kila aina ya mambo ya maudhiko na kila aina ya uchafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa kila aina ya mambo ya uchafu, mpaka mambo ya uchafu ya kilimwengu, ya kitabia, mambo ya ukosefu wa heshima, vile vile ni mambo ya uchafu. Mwenyezi Mungu ameyasafisha kabisa. Ndio maana wanawake wa peponi Mwenyezi Mungu akawasifu katika Surat Ar-Rahman, fihinna qasiratu tarf. Katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanawake wa peponi Mwenyezi Mungu sifa yao akawasifu qasiratu at-tarf. Qasiratu at-tarf ma maana? Macho yao hawatoangalia mwanamume mwingine yoyote asiyekuwa yule mume wao peke yake. Peke yake. Leo wanawake watu wa kilimwengu waangalia waume wangapi? Huku na huku na huku na huku, balaa kubwa. Mpaka wakati mwingine anaweza kuja nyumbani akaja akakusifia hasa baadhi ya wanaume aliowaona. Leo nina mwanaume mmoja lo lo. Na wewe ukakaa hapo ukasikiza maneno hayo. Nasifia wanaume wengine kule kazini anapofanya kazi. Lakini wanawake wa peponi hawana uchafu kabisa, mpaka uchafu wa kitabia hawana kabisa. Mwenyezi Mungu akawasifu fihinna qasiratu tarf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sote wanawake hao na neema hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema kumalizia, hum fiha khalidun, watakuwa milele katika pepo hizo, ili kuondoa hofu katika nafsi ya mwanadamu ile iliyoko katika ulimwengu huu, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa neema lakini utaondoka, neema utaiacha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema hizo tutakuwa nazo milele.